Kila nyumba kuna mashaitani wa aina tatu. Yaani kila nyumba ambayo anaishi mwanadamu lazima majini wa aina tatu wawepo. Sawa? Kuna shaitani ambaye anaitwa Jathum. Sawa? Alafu kuna shaitani ambao wanaitwa Ammarul Bait. Alafu kuna na shaitani ambao wanaitwa Khubuthi na Khabaith. Kila nyumba hawa wapo. Usinibishie, nisikilize ninavyoongea. Sawa? Tukianza na huyu Jathum. Jathum huwa ni yule jini ambaye unapolala usiku bila ya dua na ukashiba sana na ukatoka zako huko hujakoga hujafanya chochote, kuna kujitupa kwenye kitanda, huna dua, huna kitu. Ndio pale unaposikia bwana, mimi nimelala nimekabwa, sauti unaona yeye huwa sana anakukalia kwenye kifua chako, alafu anakuwekea na mkono wake katika mdomo wako. Wewe unataka kupiga kelele, unajihisi sauti haitoki, na hata kama inatoka hakuna anayekusikia. Huyu ndo anaitwa Jathum. Kikwetu kwetu Waswahilini tunamuita jinamizi. Lakini huyu anaitwa Jathum. Alafu kuna hawa wanaitwa Ammarul Bait. Hawa ni majini ambao ndani ya nyumba. Hawa sifa yao wanakuwemo ndani ya nyumba tangu nyumba inaanza kujengwa mpaka nyumba inakamilika. Hawa wanakuwepo. Na ndio majini pekee ambao wanaojua siri za nyumba nzima tangu mwanzo mpaka watu watahama kwenye nyumba. Sawa, ukiondoka wewe akija watu wengine, wale wa mashaitani wanakuwemo ndani ya nyumba, wanajua siri za ndani ya nyumba ile. Hivyo basi hawa ishara yao wanakuwa hivi. Unaweza ukakaa ndani ya nyumba tu ukaopo umekaa peke yako. Ukasikia tu kama umeitwa hivi. Ukijaribu kusikilizana nikakuita, hamna mtu ambaye amekuita. Au unaweza ukasikia kama mfereji umefunguliwa hivi, kama maji yametoka hivi, au unaweza ukasikia kama vikombe vimejigonga gonga jikoni, au labda jikoni kama kuna panya au kuna kitu fulani, kumbe hamna chochote. Ni hawa wanaitwa Ummarul Bait, ni majini ambao wapo kila nyumba. Sawa, unaweza ukasikia tu yani kiufupi ukikaa ndani ya nyumba hata ukisikia zile hatua hatua za juu ya dari muda mwingine ni wao, au mlango kama vile umegongwa lakini mlango haujagongwa, huwa ni wao Ummarul Bait. Na hawa wanaweza wakakaa mbali na wewe pindi utakapoingia ndani ya nyumba na ukasoma dua ile, dua ya kuingia ndani ya nyumba ile, bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Ukiisoma dua hii ukiingia tu, wale majini wa mle ndani huwa wanasema la mabita lakum wala ashaa. Sawa, wenyewe wanajiambia leo hapa hatuna chakula wala hatuna makazi mazuri humu ndani, maana mwenyewe kashasoma dua na kashajikinga kwa Mwenyezi Mungu. Unapokuwa hujasoma hii dua, ndio unapojikuta muda mwingine umeweka sahani yako ya chakula unakula, unaanza kujiuliza, si niliweka samaki wangu hapa ndio nimemla mimi huyo? Si niliweka hapa kitoweo changu, nyama yangu, mbona nyama mimi nilikula moja tu alafu nashangaa nyingine siioni hapa, mbona? Utajiuliza maswali kama haya. Huli peke yako, unakula na Ummarul Bait. Hawa ni majini ambao wamo ndani ya nyumba, kila nyumba wapo. Unapokuwa husomi dua wanaambatana na wewe. Ukiingia ndani ya nyumba bila ya dua wanaambatana na wewe. Sawa? Na ukiingia ndani ya nyumba kwa mguu wa kushoto bila ya dua, fahamu ya kwamba matatizo muda wote yanaweza katokezea na nyumba, kama ni kugombana, kila muda watu kukhtalifiana, mume na mke, watoto, kwa sababu ya dua za kuingia ndani ya nyumba, kwa sababu wale viumbe wamo ndani ya nyumba. Sawa? Huyo ni kiumbe wa pili. Na kiumbe wa tatu anaitwa Khubuthi na Khabaith. Hawa ni mashaitani wa kiume na mashaitani wa kike ambao makazi yao ni chooni tu. Sawa, hawa wao wanakaa chooni tu. Yaani ukiingia tu chooni, wao wanakuwa wamekaa kitako na kutazama wewe unavyoingia tangu mwanzo mpaka unavua nguo mpaka unafanya haja yako. Ndio muda mwingine unakuta mtu kama vile umeteleza chooni, utasema kuna utelezi gani hapa, kumbe sio utelezi. Shekhe, unasukumwa. Muda mwingine unaweza pia ukasukumwa. Sawa, ukajiuliza vipi wani, mbona hivi, au kizunguzungu. Muda mwingine unaweza ukajisikia vibaya chooni, ukajisikia kichefuchefu, unaweza ukajisikia kizunguzungu. Hawa khubuth na khabaith. Sawa? Na ukiingia wewe, wa alaykum salam, ukiingia mara nyingi sana huwa wanakugusagusa, huna dua ukiingia bila dua, kwa sababu wale hawatoki moja kwa moja. Ndio maana ukiomba dua, ile dua unasema Allahumma inni a'udhu bika, najikinga kwako Mola wangu, minal khubuth, najikinga kwako. Sawa? Kwa maana wale hawakimbii moja kwa moja, wale wapo. Sawa, eh? Na wale ambao wanaingia vyooni hawasomi dua. Na ukiacha wale ambao wako chooni moja kwa moja, lakini kuna mashaitani ambao wakisikia adhana wanakimbia na makazi yao na kukimbia kwao wanakimbilia kwenye vyoo. Unakuta umeingia chooni muda wa adhana, au mfano umeingia sekunde 10 au sekunde 15 kabla ya adhana. Ukiingia tu chooni, Wewe mwenyewe umekaa zako chooni, huna dua, huna chochote. Shetani akija huko anapotoka huja na kasi kwa ajili ya kuja kujificha ndani ya choo kwa kuikimbia ile adhana. Wewe ambaye husome dua unatarajia kitu gani? Ndio wengi tunasikia wanapata maradhi chooni, wakianguka wanapata hizo wana paralyze moja kwa moja. Sawa. Kuna wengine wakiingia chooni utasikia mara huyu kapigwa sijui kitu gani sijui, kwa sababu hatusomi dua. Kwa hiyo unapoingia chooni ukifungua mlango tu, jamaa wa huwa wamekaa kitako kana kama vile wameweka shura, wanataka walete sahani za vyakula wale. Sawa. Wewe ambaye husomi dua ukiingia chooni, fahamu ya kwamba mle chooni unamuingia wewe. Mule kuna viumbe ambao wanakutazama wewe kila unachokifanya mpaka utatoka. Wapo. Na ndio Mwenyezi Mungu ameshasema kundi la Ibilisi wao wanakuoneni min haithu la tarawnahum, lakini nyinyi hamwaoni wao. Kwa hiyo kama una yakini na haya, basi utajifunza kusoma dua. Sawa. Wapo watu ambao yamewakuta mambo mengi sana vyooni. Tujitahidini sana katika kuwafahamu hawa viumbe tunapokuwa ndani ya nyumba zetu, tujitahidini sana kuwa tunasoma dua ili kujikinga nao. Unapoingia ndani ya nyumba, bismillah walajna. Unapovua nguo zako unasoma dua. Sawa. Na ukiikuta nguo ambayo umeitundika muda mrefu, ukiitundua ile nguo ukiivaa, jitahidi sana usome dua, Allahumma inni as'aluka khairahu wa khaira ma huwa lahu. Ya Rabbi, nakuomba khairi ya hii nguo na khairi ya kilichomo ndani ya nguo, na nakuomba na shari ya unikinge na shari ya hii nguo na shari iliyokuwemo ndani ya nguo. Huwezi jua majini makazi yao ni sehemu yoyote tu. Sasa unajikuta unavaa nguo kama umemvaa kiumbe. Sasa jitahidi sana ndugu yangu, isije kaja ikakupita hii. Unapokuwa unavaa nguo unasoma dua, ukiingia chooni usome dua, na ukitoka umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukukinga na matatizo ya mashaitani ambao wako chooni. Na vile vile ukitaka kula usome dua, na ukimaliza pia usome dua. Hivi ndivyo Muislamu anavyotakikana awe, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, mnapokuwa mnakaa mtajeni Mwenyezi Mungu kwa kumuomba kwa unyenyekevu, hata kwa ukimya ukimya, yani hata kwa sauti ya chini, hata kimoyomoyo mtajeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu Ibilisi na mashaitani wote makazi yao kwa binadamu huwa ni kwenye moyo. Kwa hiyo moyo ndio engine ya mwili. Moyo utakapokuwa unauweka katika dhikri ya Mwenyezi Mungu.